Ninaihusia nafsi yangu pasi na kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio fursa pekee iliyobaki na sio ya kuichezea. Ndugu zangu, kabla sijaanza hutuba yangu ya leo, hutuba ambayo itanikumbusha mimi na itakukumbusha wewe, nichukue nafasi hii kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wale waliokumbwa na matatizo mbalimbali ya maradhi, Allah awape ponyo ili waweze kuungana nasi katika kufanya ibada hizi ambazo sisi tumekuja kuzifanya. Famina, wako katika sisi walitamani kuja, lakini wamezuiwa na maradhi walionayo, na maradhi yametofautiana. Wako ambao kauli zao zimeshakata, hajui kinachoingia wala kinachotoka. Yapaswa sisi kuwaombea Allah awape shifa, shifaan la yughadiru saqama. Ayuha alahibba, wakati nahangaika kutafuta kichwa cha habari au anwani nitakayoweza kuiwasilisha kwenu na kwangu mimi mwenyewe, nilipata tabu sana. Nikasema kwa ulimwengu huu uliojaa ufisadi, kwa dunia hii iliyotawaliwa na shari na maovu, na mema yakapungua kuamrishwa, na machache mabaya yakashika hatamu kutangazwa, ni dunia ngumu sana kuongea. Lakini kwa sababu tumewekewa utaratibu maalum katika dini yetu ambayo ni dini tukufu, kwa sababu Mola wetu ni mtukufu, nasi tukapata bahati ya kusimama sehemu ambapo alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonya watu na kuwatanabahisha na kuwaongoza kila wiki mara moja, ikiwa ni siku ya Ijumaa, alipanga siku maalum kama leo na kuwaelekea waumini na kuwapa hutuba maalum ya wiki. Tunayo sisi hiyo system hiyo kwenye Uislamu. Kwa hiyo atakayepotea kwa hutuba zote zinazotolewa kila wiki mara moja, atakayepotea huyo ametaka kupotea mwenyewe. Lakini nafasi tunazo za kukumbushana na nafasi tunazo za kuelekezana. Ingekuwa haipo hiyo nafasi, hali ingekuwa mbaya kuliko sasa tunavyoiona, lakini hali inakuwa nzuri kidogo kwa sababu tunayo nafasi ya kukumbushana. Pale anapoteleza mtu anajua kwamba kateleza, anainuka, safari inaendelea. Pale alipoghafilika akafanya maasi, anakumbushwa, anaacha maasi, maisha yanaendelea. Ndugu zangu katika imani, nikaona nije na mada inayohusu kukumbuka kifo, dhikru almaut, alghaflatu anil mauti wa amma ba'da almauti min asbabi tughyan wal fasad, kughafilika na kutotaja mara kwa mara safari hii ambayo kila mmoja iko mbele yake, safari ambayo mtoto mchanga iko mbele yake, safari ambayo kijana iko mbele yake, safari ambayo mzee iko mbele yake. Safari hii kama hatutokumbushana ikakaa sawasawa kwenye vichwa vyetu, basi ndio huu ufisadi tunaoona kila mtu anafanya analotaka, anadhulumu, ananyang'anya, anaua, kwa sababu hii safari haipo kwenye kichwa chake. Kwa kughafilika kuitaja hii safari, basi ufisadi umekuwa mwingi sana, na sisi hatuna sababu ya kutokuitaja hii safari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza tuhitaji mara kwa mara. Ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyoitanguliza kabla wakati wa muqaddima, hadithi ambayo ameisimulia Imamu ameipokea Al-Bukhari, ameipokea Abu Huraira na ameipokea Imamu Tirmidhi pamoja na Nasai na akaisahihisha Ibn Hibban. Mtume anasema, na maneno yake yatabaki hivyo, ni maneno mafupi sana, lakini tutaendelea kuyasema kwa sababu yanatuhusu. Anasema, akthiru dhikra hadimi ladhati, ninyi masahaba, ninyi Waislamu wa leo, Waislamu wa sasa ambao si masahaba. Alkhitabu lisahaba khas, walakin al'am lijamii almuslimina. Akthiru min dhikri hadimi ladhat, fanyeni kwa wingi sana kukumbuka kile kinachokata ladha ya dunia. Almautu, akasema, na si kingine bali ni kifo. Ikumbukeni sana kifo katika maisha yako, usije ukasakaa siku nzima bila kukumbuka kwamba kuna kifo mbele yako, utakuwa umeghafilika sana. Kiburi kinakatwa na kukumbuka kifo. Ufisadi unakatwa na kukumbuka kifo. Jeuri utakayowafanyia wenzako inakatwa na kukumbuka kifo. Akthiru dhikra hadimi ladhati, msije mkasahau kukumbuka kifo, kwa sababu ndicho kinachokata ladha na starehe yote ya dunia ambayo mnaiona. Walima, kwa nini tusisahau kukumbuka kifo na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea misingi ya kifo kwamba ni mulaqikum, ni jambo ambalo halitomkosa mtu hata kwa bahati mbaya. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Nafirru minal maut wal mautu mulaqina. Maisha yetu yote inaonyesha tunakimbia kifo, lakini uhakika almautu mulaqina, kifo kiko mbele yetu saa yote tunakutana nacho. Nafiru min alhawadith, tunazikimbia ajali. Nafiru min alamrad, tunakimbia maradhi kwa kwenda hospitali na kununua dawa. Zote hizo yadullu ala annana nafiru min almauti walmautu mulaqina. Tunazuia gari zetu zinatengenezwa vizuri kabla mtu hajasafiri akahakikisha breki ziko sawasawa, na njiani huko kuna alama za barabarani ili usije ukakimbia hovyo, na njiani pana watu wamesimama kusimamia usalama wako. Wote huo nafiru anil mauti, ni dalili kwamba hatupendi kufa. Na kweli kifo hakuna anachokipenda na hakuna anayetakiwa apende kifo ila kwa sababu maalum. Lakini pamoja na yote hayo, ahibati fillah, ukaweka vigezo vyote hivyo, lakini bado kifo kiko mbele yetu. Utajitahidi kukimbizana na madaktari na operation na dawa na oxygen, lakini almautu mulaqina. Haina maana kwamba watu sasa wasifanye hayo kutafuta asbabu shifa, lakini indalla yadullu, hangaika yote tunayehangaika, ujue tunakimbia kifo. Asubuhi hujapata breakfast, mchana hujapata lunch, jioni hujapata dinner, basi tayari mwili wako unakuwa wiki. Utakimbilia chakula. Ukikimbilia chakula, maana yake unakikimbia kifo, na hii ndio system ya maisha yetu yote. Kifo kinatakiwa kikimbiwe, lakini kweli kifo ukikimbia, utakikimbia kweli? Allah akasema, qul innal mauta alladhi tafirruna min, sema uambie Muhammad, uambie hao kifo mnachokikimbia, fa innahu mulaqikum, mtakutana nacho. Thumma turaduna ila alimi lghaibi wa shahada, Wazi, fayunabiyukum bima kuntum ta'malun, alafu akakwambieni yote mliokuwa mkiyafanya hapa duniani. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, kwa nini tukumbuke kifo? Ya wewe kufanya tauba ni sababu ya wewe kuwa na iqla' min almaasi, ni sababu ya wewe kufanya istimrar wal istidad liyawm almi'ad, kwa sababu ya kukumbuka kifo. Na yeyote ambaye hana elementi za kifo mbele yake anafanya yoyote na chochote kinachokuja mbele yake, chochote anakifanya. Sasa sisi Waislamu na wanadamu wote kwa ujumla, kuhusu kifo tumeambiwa tukikumbuke mara kwa mara, kwa sababu kishindo chake ni kikubwa na mabadiliko yake ni makubwa. Tadhakkar wa tafakkar, kaa sekunde moja, mbili, tatu, ukumbuke aina abuka, yuko wapi mama yako sasa? Aina abuka, yuko wapi baba yako? Wa aina ummu, yuko wapi sasa mama yako? Aina jadduka wa aina khalatuka wa aina ammuk, wako wapi hao? Kama unao faqul alhamdulillah, kama huna walikuwepo na sasa hawapo. Sisi hiyo safari inatukumbusha nasi pia tuko nyuma yao. Tadhakkar, kumbuka kila dakika, wako wapi waliofanya mambo makubwa katika hii dunia na sasa hawapo? Wako wapi waliopewa umri mrefu na sasa hawapo? Wako wapi waliopewa umri mfupi na sasa hawapo? Wako wapi waliopewa utume na unabii na usahaba na sasa hawapo? Wako wapi waliopewa ufalme wa hii dunia na sasa hawapo? Tadhakkar, kaa ukakumbuka saa zote kwamba iko siku na wewe utakuwa haupo. Ndugu zangu, kifo kinakubadilisha jina for one second. Ikija taarifa fulani amefariki, wa bilmithali yatadhihu lmaqal, Bwana Abdallah ametutoka dunia, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na jina lake litakuwa ndo mwisho kulitaja Abdallah. Lakini baada ya hapo mazungumzo yatakayofuata unapewa nickname na jina la Abdallah litasahaulika. Nimesema amefariki, sasa mwili utaoshwa wapi? Mwili utaswaliwa wapi? Sio Abdallah tena, mwili utaoshwa wapi? Mwili utaswaliwa wapi? Mwili utakwenda kuzikwa wapi? Sio Abdallah atakwenda kuzikwa wapi, ni automatically jina lako lina change. Na baada ya kuzikwa umeshafukiwa kwenye udongo, hauitwi mwili tena. Marehemu alikuwa ni mtu mwema sana, marehemu alikuwa ni mtu mcheshi sana, marehemu alikuwa ni mtu wa kujitahidi sana. Halitotajwa jina lako tena, itatajwa marehemu baada ya kuwa umeshakuwa kwenye udongo, na itatajwa maiti itaoshwa wapi ikiwa bado uko hospitali. Hautotajwa kwa jina lako. Nini maana yake? Mwenye jina sasa hayupo na jina lako linatakiwa lisiwepo. Hakadha tadhakkar hadha al-yawm, kumbuka hii siku itakuwa hivyo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia jambo hili tulizingatie, tena kwa watu wote na wale wote pia wanaokataa kwamba kifo ni changes tu ya lifestyle. Unatoka kwenye dunia unakwenda una change maisha mengine kwa upande mwingine, na ndio maana mtu ukifa siku hizi hata inna lillahi zimepungua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun zimepungua sana. Wewe angalia vifo vinavyorushwa kwenye mitandao, fulani ametutoka, watu wachache wanaosema inna lillahi. Hata Waislamu hawasemi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema tu rest in peace, you know, rest in peace, rest in peace. Mtu amekufa juu ya kifua cha kimada, rest in peace. Mtu amejinyonga, rest in peace. Hakadha, rest in peace. Basi tumeichukulia kifo kama vile tu mtu samaki amevuliwa baharini, ule mzoga wa samaki jinsi tunavyochoma na mafuta na jinsi ambavyo hatuna hata hofu tena. Yaani binadamu akifa hana thamani tena hata ya kuogopa, kama vile ukienda machinjio ya ng'ombe ukamwona ng'ombe Ng'ombe, basi binadamu naye pia siku hizi hofu imeisha kiasi hicho. Inaweza ikatokea ajali dufatan, watu 10 wakafa, hofu hakuna. Badala ya kuwaokoa watu wakaanza kuchukua tena na simu, akachukulia tena na pesa zilizoko na hivi na vile, na mtu badala kumuokoa akachukua na simu tena akamrekodi jinsi roho inavyotoka pale, mtu anavyotapatapa. Saa nyingine alihitaji maji kidogo tu mwekee kinywani ameze apate shifa, lakini wewe unahangaika na kumpiga picha. Hofu imeisha kabisa. Kwa sababu gani? Kifo kimekuwa sasa kwetu si ishu kubwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akthiru dhikra hadimi ladhati. Kwa hiyo kifo si kitu kidogo, kifo ni kitu kikubwa, kichukulie kwa ukubwa wake na usizoee kuona watu waliokufa ni watu wa kawaida ukawachukulia tu kama viumbe vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam zama zake ilikuwa ikitokea kifo, basi majonzi yale hayaishi muda mfupi, hayaishi, tofauti na sasa kabisa. Sasa hivi maiti haijatolewa ndani, watu tayari wako na mambo yao, bali wanaoosha maiti wanazungumza mambo yao, bali walioingia ndani ya kaburi wanazungumza mambo yao. Ikiwa hali ndio hivyo, kifo hakitokuwa ni kitu cha kutisha. Kwa nini tunasema tuogope kifo? Kwa sababu kuna hayatu ba'da al-mamat, na hayatu ba'da al-mamat yanatengenezwa hapa duniani. Abu Huraira sahabi jalil, na hii hadithi aliyoitaja Mtume, akthiru hadimi ladhat, hii hadithi kaisimulia Abu Huraira. Abu Huraira siku ya kukata roho, yuko kwenye sakaratul maut, machozi yanamtoka Abu Huraira, na waliomzunguka wanamwambia, ya Aba Huraira, ma yubkik, ni kitu gani kinakuliza wewe Abu Huraira? Wewe umekaa saa zote na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mtu wa kheri kuliko mtu ambao watu tunaofahamu hapa mjini. Umepokea hadithi za Mtume nyingi kuliko watu wengine, ulitenga muda wa kukaa na Mtume kuliko watu wengine. Leo unakata roho unalia, hata wewe unaogopa kifo? Abu Huraira akasema, silii kwa ajili ya dunia, nalia kwa sababu nilichokitanguliza ni kidogo kuliko ambacho nimekifanya katika hii dunia. Abu Huraira anasema maneno hayo, nalia kwa sababu nilichokitanguliza kitakachonisaidia ni kichache, ndicho kinachoniliza. Elaiti Allah angenipa muhula kidogo niendelee kufanya ili akaunti yangu iwe ipendeze, lakini ndio hicho, naelekea huko na huku naona kama sijafanya. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo walivyochukulia mauti wenzetu waliotangulia. Allah anasema katika Sura Fatir aya nambari 5 mpaka aya nambari 6, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Allah ni kweli. Pamoja na kukimbia kote, lakini ahadi ya Allah ya kukutana nayo ni kweli. Tena unaambia ya ayuhan nas, haihitaji kwamba ya ayuha alladhina amanu, kwa sababu wanaokufa sio walioamini tu, hata wasioamini nao pia wanakufa. Allah anawaambia wote, ya ayuhan nas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya kukutana na Mola wenu ni kweli. Fala taghurannakum alhayatu dunya, visikudanganyeni na maisha haya ya dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala asitokee mtu akakugombanisha na Allah akakudanganya ukapotea katika hii dunia. Inna shaitana lakum adu, tena mnaambiwa kwa kina, hakika ya sheitani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa adui. Innahu yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani anapiga kampeni apate wanachama na wafuasi wa kwenda nao motoni. Allah atujalie katika hao. Yauman ala alat hadbaa mahmulu, iko siku watakubeba wenzako kwenye mabega. Ayuha nas, enyi watu, enyi waja wa Allah. Allahu yaqulu fi surati Luqman aya nambari 33, ya ayuha nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu muogope. Wakhshaw yawman, na imekuja yaum binakira wa nakira tufidu al-umum. Wakhshaw yawman, na iogopeni sana hiyo siku.
La yajzi walidun an waladihi, mzazi hatompa sapoti mtoto wake. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatokuwa na nafasi, wala mtoto hatokuwa na nafasi ya kumfanyia chochote mzazi wake. Leo wazazi tunahangaika, watoto wanasoma na sisi tunasoma, asubuhi wakiamka na sisi tumeamka, tunawahangaikia watoto. Allah anasema kumbuka ile siku, la yajzi walidun an waladihi, mzazi hatomsapoti tena mtoto wake, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatomsapoti chochote mzazi wake wakati ameshazeeka. Tunawekeza kwa watoto kwa sababu tukizeeka watoto waweze kutusapoti. Huo ndio uwekezaji tunaoona, lakini uhakika watoto nao pia hawatakuwa na maana kwa wazazi wao. Inna wa'da Allahi haq. Allah akasisitiza tena, ahadi ya kukutana na Mola wenu ni ya kweli, fala taghurannakum alhayatu dunya. Kwa hiyo basi msije mkajisahau sana kwenye maisha haya ya dunia, wala yaghurannakum billahi algharur, wala msije mkadanganywa na mdanganyaji yoyote katika hii dunia, ukaacha njia ya haki ukafuata njia ambayo ya kupotosha kwa sababu tu ya starehe fupi ya muda mfupi. Aqulu ma tasma'un. Yanayotafsiri kwamba tumesahau kifo, na ukisahau kwamba kuna kufa, maana yake huamini kwamba utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameshasema fa innahu mulaqikum, kifo kitakutana na nyinyi. Wattaqullaha wa'lamu annahu mulaquh, na muogopeni Allah mumjue kwamba mtakutana naye na atawalipa yale yote mlikuwa mkiyafanya. Ndugu zangu katika imani, dunia imekuwa na mashaka mengi na imekuwa na matatizo mengi. Matatizo hayo tumeambiwa pia usije matatizo yako yakakupelekea kwamba sasa bora nife, kwa sababu kifo sio cha kukikimbilia. Maana yake uombe uendelee kuwa hai, ufanye matendo mema ili siku ya Kiyama ulipo yale mema yako. Sasa kuna mtu anaweza akalala kitandani akasema, Mungu utanichukua lini? Bora kufa kuliko hivi. Kuna mtu anaweza akapata shida kwenye maisha yake akasema ni bora kufa kuliko kuendelea kuwa na shida hizi. Maneno hayo tumekatazwa katika dini yetu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa kinywa chake, hadithi ya Anas bin Malik ambayo ni muttafaqun alayhi, la yatamannayanna ahadukumul maut lidhurrin nazala bihi, katu asitamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya matatizo anayoyapata. Fa in kana la budda, kama kutakuwa hakuna namna ya kutamani kifo, faliyakul, aseme maneno haya. Si unataka kufa, useme maneno haya: Allahumma, ewe Allah, ewe Allah, na kuomba haya yafuatayo. Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li, kwa matatizo ambayo nayapitia ninakuomba ya Allah, ikiwa uhai ni bora kuliko kifo, basi endelea kunipa uhai na unipunguzie matatizo haya. Watawafani, na nakuomba unichukue ya Allah, ma kanat alwafatu khairan li, ikiwa kifo kwangu ni bora. Haya maneno unaruhusiwa kuyasema, utakuwa umemuomba Allah msaada. Allah, nimelala miaka 20 kitandani, ikiwa kifo kwangu ni bora, naomba unichukue ya Allah, na ikiwa sio bora, niendelee kuishi. Hakadha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa kutamani kifo huruhusiwi, umepata wapi kibali cha kujiua? Ukachukua kamba ukajinyonga. Ikiwa kusema maneno ewe Allah, naomba uniondoe duniani, uniondoe, kusema maneno hayo huruhusiwi, umepata wapi kibali cha kuchukua bastola na kuiweka mdomoni na kujishuti? Umeitoa wapi hiyo? Umetoa Mtoto wako na kujishutu mwenyewe kwa kusema kwamba sasa matatizo tumeyamaliza. Umemfumania mke wako, umemkuta kwenye mazingira hayo, utaratibu wa dini uko wazi kwamba bana, enough is enough, talaka hii hapa, nenda kaendelee na mambo yako. Kakwambia nani uchukue panga uondoe roho ya mtu kwa sababu umemfumania? Ikiwa kutamani kifo hakuruhusiwi, basi kuiondoa nafsi yako hairuhusiwi zaidi, kuondoa nafsi ya mwenzako hairuhusiwi zaidi. Haya yanatokea ukiangalia zama hizi ni kwa sababu ya vitu ambavyo ni uchache wa elimu, ni uchache wa fikra, ni feelings zimejaa, stress zimejaa, hutaki kuja msikitini, hutaki kutaka ushauri, nenda kashauriwe, eleza kipi kinakusibu, unakaa nayo, unakaa nayo, unakaa nayo, umwambii mtu mpaka yanajaa. Ikishajaa unaona solution ni kuchukua kamba chumbani na kujitundika. La yatamannayanna ahadakumul maut, sio kujiua, kutamani usitamani, endelea kuishi. Ndugu yangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala auepushe umati huu Muhammadi na maafa na mauaji ambayo yanatokana na watu kujifungia sana na mtu kufikiria sana kwamba mimi na shida kuliko wengine. Na hili Mtume akalieleza, ikiwa wewe una maradhi basi angalia kuna watu wana maradhi kuliko wewe, kwa hiyo wewe utaendelea kuishi tu vizuri. Lakini ukiwa wewe una matatizo ya kifamilia, simulia matatizo yako, utayakuta ya kwako ni madogo, lakini ulikuwa unataka kuchukua hatua ya kujiua. Kwa sababu gani? Hukutaka kutaka ushauri wa wenzako. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akthiru dhikra hadimi ladhati, zidisheni sana kukumbuka saa zote kifo, na usije ukasema mimi kifo siogopi. Waliogopa watu wazito wakubwa, masahaba, wewe usije ukasema siogopi. Na usiseme kwamba siogope eti sitokufa. Uogope usiogope, utaondoka. Cha msingi, matendo yetu tuliyoyafanya hayatutoshelezi kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo tuendelee kubaki kusujudu na kurukuu na kumwomba Allah msamaha, ili siku ikifika ya kuondoka, angalau ng'ambo ya pili kuna matumizi ya kutosha.